Langu tumbo.
Mkuu wa mkoa wa IRINGA Mheshimiwa QUEEN SENDIGA ametangaza kushugulika na wale wote wanaoficha wahalifu wa ubakaji wa watoto, huku akihimiza jamii kuhakikisha inaimarisha ulinzi wa mtoto mahali popote wanapokuwa pasipo kusahau lishe sambamba na kutowaficha watoto wenye ulemavu. Aidha, ametahadharisha kuchukua hatua kali kwa viongozi wa mitaa na vijiji ambao wanafanya makubaliano na watuhumiwa wa ukatili wa watoto na kukwamisha juhudi za kupambana na vitendo hivyo. Hapa ni kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika mjini MAFINGA wilayani MUFINDI.
Taarifa zikifika ofisini kwako za mbakaji, wewe hazikuhusu. Hiyo kwako ni next level, tuletee huku ili sisi tushughulike nazo.
Ukatili wadhibitiwe kikamilifu.
Kwa niaba ya watoto, huyu ni Peter Sinkala, mwanafunzi katika shule ya msingi ya watoto wenye mahitaji maalum ya Makalala.
Familia ambayo ni msingi wa maisha na yenye jukumu la malezi, makuzi na ulinzi wa mtoto imeonekana kulegalega katika kutoa fursa sawa kwa watoto, kwani baadhi ya wazazi wamejenga tafsiri potofu za kuto kumwendeleza mtoto wa kike na kuona kwamba yeye ni wa kuolewa tu.
Wadau na viongozi wakuu wa chama na serikali wa mkoa wa IRINGA nao wanaongeza.
Baadhi ya vyanzo vya matukio haya ni ulevi. Baadhi ya vyanzo vya matukio haya ni ushirikina.
Na hilo limekuwa ni janga kubwa sana, na hasa kwa mkoa wa IRINGA. Tunakuta watoto wengi wanapata ujauzito, lakini pia hata baada ya kupata ujauzito wanajifungua wakiwa kwenye mazingira magumu, na hata wakijifungua mara nyingine wanaacha hao watoto wakibaki na bibi zao na wenyewe wakienda kuishi kule kwenye maeneo ambayo wanafikiri ni mazuri kwa maana ya mijini.
Mwisho, mkuu wa mkoa anatoa salamu kwa wote wanaohusika katika kutekeleza vita hii.
RPC, baadhi ya vituo vyako haswa posti ambazo ziko huku zina shughuli hiyo. Watu wakienda kushtaki kule polisi posti, yeye ndio anakuwa hakimu tena, ndio mwenye kesi yake, anachukua maelezo na anatoa hukumu pale pale, wanamalizana. Waambie tutawafunga na magwanda yao, watafurahi na roho zao.
Ukatili.